Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi walilhidayati walwafa, amma ba'd. Karibuni tena katika video zetu ambazo tunazungumzia siri miongoni mwa siri za Qur'ani. Kadhalika tunazungumzia siri na faida za dua ambazo kwamba lao twazifanyia kazi kwa yaqini na ikhlas, basi Mola Tabaraka wa Taala ataweza kutukidhia haja zetu. Kama ni kutufungulia milango ya kheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia milango ya kheri. Na Qur'ani kama tunavyojua kwamba ni shifa, ni tiba. Bila shaka Qur'ani ni tiba, iko na tiba ndani yake, ni dawa kwa maradhi yoyote, iwe ni maradhi ya kinafsi, iwe ni maradhi ya kibadan, iwe ni maradhi ya hali yoyote, Qur'ani ni tiba. Na vile vile dua ni tiba, kumleka Mola Subhanahu wa Ta'ala, dua ni ibada. Vile vile dua ndiyo miongoni mwa asbabu za mtu kuweza kumlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kumuondoshea shida zake, vile vile apate kumuondoshea matatizo yake. Na katika video hii insha Allahu Ta'ala tutaelezea siri na faida adhim ambayo leo waifanya kwa yakini, ikiwa una maradhi yoyote yanayokusumbua, maradhi ambayo yamewashinda madaktari, basi insha Allahu Taala faida hii kwa uwezo wa Allah maradhi hayo yataondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuanza kuelezea siri na faida hii, basi tutangulize kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka ni kwamba kila mmoja wetu anaugua maradhi fulani, na ima maradhi yenyewe ameyaelezea au ameenda kwa daktari kutafuta dawa, na katika kutafuta dawa ima amefaulu na tiba ile ama hajafaulu. Na kule vile vile kuna mwingine ambaye anaugua maradhi, lakini maradhi yenyewe ameamua tu kuyanyamazia bila kumwelezea mtu yoyote. Yeye mwenyewe kanyamazia yale maradhi ambayo kwamba yanamsumbua, hataki pengine mtu mwingine ajue kuhusu maradhi kama yale. Kwa hivyo sote tunaugua, tuko na maradhi, iwe ni maradhi hafifu ama maradhi ambayo ni thakili, na iwe ni maradhi ambayo kwamba yana gharama katika kuyatibu, mapesa mengi, wakati unapotea, shughuli inakuwa ni kutibu maradhi kama hayo. Kama ni mzazi ana mtoto mwenyewe ambaye kwamba yuko anaugua, kwa hivyo na kwa wakati wote anashughulika yule mtoto kwa kumtibu. Ama ni maradhi hafifu ambayo kwamba mtu anatumia dawa fulani na yanakuwa yenye kuondoka. Lakini kuna maradhi mengine ambayo kwamba madaktari yanawashinda. Si kwamba kila maradhi yanaweza kutibiwa na daktari. Allahu huwa shafi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponyesha, kama alivyotuambia katika Surat Ash-Shu'ara kupitia kwa maneno ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, anasema wa idha maridtu fahuwa yashfin, mimi nikiwa mgonjwa Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kunitibu. Kwa hivyo kuwa na yakini kwamba maradhi ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni yeye ni mwenye kutibu. Haya madawa tunakunywa, hiyo madawa ya kutoka hospitalini ama madawa mengine, hii ni sababu inayotusaidia katika kutafuta hiyo tiba, lakini mwenye kutibu ni Mola Tabaraka wa Taala. Na hii faida ikoje? Hii faida ni mujarrab, bila shaka yote faida ni mujarrab, bora uwe na yakini. Na namna ya kuitabikisha faida hii ni rahisi kabisa, haihitaji gharama wala haihitaji wakati mrefu, bali ni rahisi kabisa. Kinachohitajika cha kufanya ili uweze kufaidika, na kama ni mtoto wamfanyia, wajifanyia nafsi yako, ama wamfanyia mtoto wako, ama wamfanyia mtu mwingine yoyote, basi utaratibu ni huu, na ni utaratibu ambao kwamba ni sahali kabisa. Faida yenyewe namna ya kufanya ni kwamba tenga wakati mzuri, tenga wakati mzuri, na bila shaka itakuwa ni wakati ima wa mchana ama wa jioni, na uende msikitini, uende msikitini. Ukishaingia msikitini uswali rakaa mbili za haja. Enda msikitini na uswali rakaa mbili za haja. Ukisha kumaliza katika rakaa mbili hizo, bila shaka raka ya kwanza baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Kafirun, na katika raka ya pili baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Ikhlas. Ukimaliza, ukiwa tayari umeshakusudia, umetia nia yako ya haja ya Mola Tabaraka wa Taala akuondoshee maradhi, ama ikiwa unamfanyia mtu mwingine, Mola Tabaraka wa Taala amuondeshe, amponye. Utainua mikono yako na kumwomba Allah Tabaraka wa Taala dua ifuatayo. Dua yenyewe utasemaje? Utasema: ya Rabbi qad ajaza at-tabibu fadawini bikhafiyi lutfika washfini ya shafi ana min dhuyufika qad ghadawtu wa inna min akramil mudhifi al-lutfa bil adyaf. Hii dua utaiomba mara 10. Hii dua utaiomba mara 10. Maana ya dua hii ni kwamba sema: ya Rabbi, ewe Mola, wameshindwa matabibu kunitibu mimi, ikiwa unakusudia wewe, na ikiwa unakusudia mtoto wako, fadawi waladi, fadawi waladi, ama fadawi ibnati, kama ni mtoto wa kike, ama kama ni ndugu yako fadawi akhi, kama ni mzee wako fadawi walidi, yani mzee wa kiume, na kama ni mzee wa kike fadawi walidati, mtibu mamangu. Kwa upole uliojificha na uniponye mimi, ama umponye kakangu, umponye mtoto wangu, umponye mamangu, utamkusudia hapo. Ewe mwenye kuponya, na mimi ya Rabbi ni mgeni wako, nimekujia wewe ya Rabbi tabaraka wa taala nikiwa na haja kwako, na hakika ya ukarimu ambao kwamba anafanyiwa mgeni basi ni kumkirimu kwa upole, ni kumuonesha upole yule mgeni. Ikramu unaompatia mgeni wako ni kumuonesha upole, ni kumkirimu kwa njia ya upole, yani kumuonesha upole. Unamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini unakuwa mgeni? Bila shaka msikiti ni nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale wanaokuwa ndani ya msikiti wakati ule wakati ibada ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe wamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala msikitini, na hakuna pahali patukufu katika ardhi kama msikiti. Msikiti ni mahali patukufu katika ardhi, bila shaka ni mahali ambapo kwamba Unahitajika kumwendea Allah subhanahu wa ta'ala na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya haja zako. Najua kuna wengine watasema kwamba kwa nini msikitini, naweza nikasoma dua hii nyumbani katika mswala wangu, lakini tunasema msikitini ni bora kwa sababu kuna siri na faida ya msikiti. Mswala ni sawa, lakini haujafika daraja ya msikiti. Kwa hivyo bora uende msikitini na uswali rakaa mbili za haja. Ukimaliza nyanyua mikono yako na umwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ambayo kwamba nimeelezea katika hii video insha Allah Ta'ala, na dua yenyewe iko chini hapo katika description, angalia utaipata na uifanyie kazi kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Tabaraka wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atuondoshe maradhi, atukinge na maradhi na balaa zote kwa baraka na siri za dua na vile vile kwa baraka na siri za Qur'ani tukufu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.